Kutoka Lab, maabara ya burudani yenye mpishi makini, meza ya flavor inakupa taste. Hizi ni pop-ups.
Spear One.
Yo, ebana, kelele nyingi sana kwa 90.0 Bongo FM Dar es Salaam, burudani ndio imeweka atamu, au sio? Just call me the name Spear One wa One Man. Leo kwenye pop-ups ya flavor ya Bongo FM. Ebana, weekend hii G Warawara, the finest of AR the Kankara G Nako, alipiga bonge moja la show pande za Kidimbwi ambayo alikuwa ameita The Best of G Nako. Sasa tumepiga story na G Nako, ile show yake ya The Best of G Warawara ama The Best of G Nako. Je, feedback yake ilikuwaje? Imeridhisha kama ambavyo alikuwa ameplan ama ni aje? Lakini pia G Warawara anafunguka kuhusiana na project za kampuni ya Weusi zina drop ama vipi?
Plan ilikuwa ni kuwapa mashabiki the test ya G Nako kutokea pale alipokuwa ametoka mpaka pale alipokuwa amefika, lakini in artistic way, yani kwamba G Nako ambaye unamsikia kwenye Komando leo ana njia ambazo alikuwa amepita. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuwapitisha mashabiki wangu kutoka kwenye zile njia ambazo nimepita mpaka hapa nilipofika. Ni kubwa sana, impact ni kubwa sana, impact ni kubwa kama vile ambavyo tulikuwa tumepanga. Watu walikuja wengi sana na delivery ya show yenyewe ilikuwa top notch. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu kila kitu kilienda jinsi ambavyo tumepanga. Kwa kuna mapungufu machache ambayo mapungufu ya kawaida tu kwenye eneo la kazi. Naona kimekaa vizuri, tulikuwa hatuna wazo hilo, lakini naona kila mtu anajaribu kunielekeza kwamba kufanyika staili hiyo pia inaweza ikaleta tija. So wale tupo kwenye kuangalia kama itawezekana. Nachoweza kusema tu ni kwamba kuna project mbili ambazo tayari zimeshashutiwa video na audio ziko tayari. Kwa hiyo tunafanya timing, muda sahihi wa ku release na namna ya ku release. Hatuta release tu kwa sababu ya watu wanataka tu release, lakini tuta release kwa namna ambayo tutafanya mashabiki wetu waone kwamba tumewafanyia kitu kikubwa.
Okay.
Wewe subiri utaona. Sitaki kuhadithia vitu vingi, lakini subiri utaona itakavyokuwa. Sitaki kuambia itakavyokuwa, lakini nataka uone.
Hizi ni pop-ups.
Hivi karibuni serikali kupitia Baraza la Sanaa Taifa BASATA ilikuwa inatafuta mdundo wa taifa ambapo mziki wa Tanzania utakuwa na saundi yetu ambayo pia itakuwa ni OG. Sasa leo tumemtafuta mkali wa mziki wa Singeli Sholo Mwamba. Sholo Mwamba, kwa mtazamo wako jinsi ambavyo unaona baada ya Baraza la Sanaa Taifa BASATA pamoja na serikali kutafuta mdundo wa taifa, je, mziki wa Singeli umepenya kinoma? Kwako unaonaje? Mziki wa Singeli urasimishwe kuwa mdundo wa taifa ama ni vipi?
Hili swala kwanza ni swala moja kwa moja linarudi kwenye swala la wizara yetu ya sanaa, umeona bwana, wakisaidiana na baraza la muziki Tanzania ambayo ni BASATA, umeona bwana. Kwa hiyo huu mchakato mpaka sasa hivi naona upo katika kuendea katika kipindi ambacho kinaweza tukasema watatoa jibu kamili, umeona, kwa sababu ni mchakato ulianza muda huko nyuma na sasa hivi naona unakaribia kuisha. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kuja kuona kitu gani kitakuja kutokea, umeona bwana. Lakini moja kwa moja Singeli niwaambie tu wa Tanzania, Singeli ni kitu ambacho kimekuja special, yani special. Hakuna mtu aliyekaa ndani kwenda kutengeneza kwamba kitakuja Singeli au kuna mziki utakuja utatokea hivi. Unajua mpaka sasa hivi ukiwauliza hata wasanii wengine ambao walianza nyuma kufanya mziki wa Kenya, hao wenyewe hawakutegemea kama itakuja kutokea hivi, umeona. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu imekuwa ni kama sehemu ya ajira yetu, na sisi wenyewe bado tunaendelea kufanya vitu vizuri na kutengeneza muziki wetu ili kesho na kesho kutwa tuje kuacha umekaa vizuri. Hata wengine watakaokuja kuimba muziki basi wajue ni njia gani wanaweza kupita kwa usahihi ili waweze kufanikiwa na wakawa wakubwa.
Hizi ni pop-ups.
Lakini pia Rayvanny Vanny Boy amekazia kuhusiana na mziki wa Singeli ambavyo pia umepenetrate kwenye level kubwa zaidi. Hivi karibuni Rayvanny amepiga story na show moja hivi nchini Uingereza ambayo inaitwa Three Shot Soft Kaira, ambapo amezungumzia kuhusiana na mziki wa Singeli ambavyo pia una penetrate, lakini pia akiwasa ulimwengu wasikilize mziki wa Singeli.
I think it's the time now for the world to listen to different sounds, especially from Africa.
Yeah.
Now Afrobeat is so big, but I'm telling you, there's another sound we have back home. It's called Singeli. It's up-tempo songs, up-tempo song, but vibe. Trust me.
Where's that? Just in Tanzania or in?
Just in Tanzania.
Oh,
It's like origin from Tanzania. So you can go and find Singeli songs.
okay.
Crazy. I've done one with one DJ. He's from village. He used to post on TikTok, vibing with people, and he went viral. Like all over the country. And I was like, okay, how can I find this guy? They're far from our town. And I managed to reach out to them and we did a song together. Now they're big in the country. They're doing their own shows.
Oh, wow.
So back home, if you can come with your songs, you can rap, you can do whatever. But when those Singeli singers got on stage, you have to, Yo, bro, it's crazy.
Crazy.
So I think now the world have to pay attention to our sound. We have so many sounds back in Africa.
Hizi ni pop-ups.
Ebana, pande za mbele, rapper Future pamoja na mtayarishaji Metro Boomin wametangaza ujio wa albamu mbili za pamoja, ambapo ya kwanza itaitwa We Don't Trust You, rasmi itaachiwa Machi 22. Albamu nyingine itaachiwa Aprili 12 mwaka huu. Sasa ukaribu na uhusiano wao umeanza tangu Metro Boomin ana umri wa miaka 17, ambapo alikuwa akitengeneza muziki wa vijana wadogo mjini Atlanta. Stay close kusikilizia hizo albamu mbili za Mamen Man Future pamoja na Metro Boomin.
Pop-ups.
Kama vipi, mimi na sign out kupitia mpango wa pop-ups ya flavor ya Bongo FM. Just call me the name Spear One wa One Man right here. Endelea kuenjoy na flavor kwa sababu ina kiki mpaka saa 10 kamili za jioni. Tembea na mimi kwenye Instagram natumia Spear 1255 yo.
Kutoka lab, maabara ya burudani yenye mpishi makini, meza ya flavor inakupa taste. Hizi ni pop-ups.